Asante sana mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN. Hapa niko na wageni wangu ambao ningependa kuweza kuwatambulisha ili tuweze kuchanganua na kuweza kuangalia mambo ya kisiasa yako namna gani. Tunatarajia hapo kesho kwamba uteuzi ama mchujo utakuwa unaanza katika chama cha ODM. Niko na Askofu Martin Phiri, sio? Inaandikwa kama Ofiri lakini ile O unaimeza kidogo, kwa hivyo ni Martin Phiri ambaye anawania kiti cha UMCM, mwakilishi wa wadi wa Embakasi, wadi ya Embakasi.
Embakasi Ward.
Alafu vile vile niko na Bwana Mahamud Hussein Jafar, au sio?
Naam.
Unataka kuwa MCA ama mwakilishi wa wadi katikati ya jiji la Nairobi CBD.
Naam.
Karibuni sana.
Asante.
Huko kijana mdogo sana, miaka 26.
Naam. Naam.
Ni kipi kilikupatia msukumo uingie katika siasa baba?
Ambapo mahali ninapofanya biashara siku zote nimeshinda nikiona watu wakiteseka sana. Sana sana mahawkers, mechanics na watu wa bodaboda. Mimi naye nikiwa kama hoka nimekuwa miaka 7 na hakuna ambaye mgombeaji yoyote ambaye amesimama, hata ambaye yuko kwa kiti ambaye amesimama ameweza kusaidia watu aidha kimawazo ama kimatendo. Hakuna. Na ile kukaa ile katika hii tunaita bunge la wananchi, tunashinda tukiongea tukieleza mashida zetu na hakuna mmoja wetu ambaye amesimama.
Naam.
So nikaona pia mimi wacha nijitokeze nisaidie katika kuchangia kuendeleza nchi.
Naam. Kwa hivyo unajiona uko tayari kabisa, unaweza kuchukua kile kiti.
Niko tayari kabisa. Ninaweza.
Aha, mko wangapi?
Tuko watu 25 wagombea wa Jubilee.
Watu 25 hao ni wa Jubilee, si kwamba ni nyote wale ambao mnataka MCA pale.
Si wote wa Jubilee.
Aha, tutakuja hapo tuone uwezekano wako wa kuweza kunyakua tiketi ile. Askofu Martin, wewe ni askofu wa kanisa gani na kwa nini kuingia katika siasa?
Ndivyo. Asante sana kwanza kunikaribisha katika sehemu hii. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Mimi ni askofu wa Harvest International Center na tuko na makanisa 26 Kenya mzima. Na kwa sababu gani nimeingia katika mchujo wa siasa? Mimi ni mkaaji wa Embakasi, nimelelewa Embakasi, nimekuwa Embakasi, nimeoa nikiwa Embakasi, nimeenda shule nikiwa Embakasi, na watoto wangu wote wameishi Embakasi. Kwa hivyo shida zote ambaye zinakumba watu wa Embakasi nimeziona miaka 13 wakipitia hizo shida. Na kwa sababu ya shida ambaye zimekuwako hapo awali, hakuna wengi ambayo wangesimama kwa sababu ya uoga na pia hofu ya kwamba hawajui kile kinaweza kawatokea wakiwa wanaweza kusimama. Basi ndivyo nilijitokeza nikasema kupitia kwa wananchi wakisema kwamba askofu, wewe tunakujua, hebu nenda ukaweze kutuokoa katika mazingira mbaya na shida ambayo tunapitia.
Naam. Katika hichi kipindi imeibukia kwamba nafikiri katika miaka kama 10 hii na haswa katika uchaguzi huo mwaka 2017 wamejitokeza sana watu wa Mungu kutaka kushikilia hivi viti. Kwa nini msitulie kanisani kuweza kuongoza wanakondoo wa Mungu? Mbona mjitie katika siasa zinatajwa kuwa mchezo mchafu? Mtoweza watu wa Mungu?
Hiyo ni swala nzuri sana. Unapotazama katika even hali ya kikanisa, wakati watu wanapotoka kanisa baada ya kuhubiria, mazingira ikiwa mbaya, sio wewe unapata shida, wanakuletea hizo shida kama kiongozi. Jambo la pili ni kwamba siasa sio mbaya na siasa sio chafu. Ni wanadamu wameweka siasa kuwa chafu kwa sababu ya vurugu, kwa sababu ya kuhaya goons, lakini siasa yenyewe ni kizuri kwa sababu unapotazama hata Biblia, mwanzo pale Daudi. Daudi alipopakwa mafuta naye akaenda kuongoza wana wa Israeli. Yeye akawa kiongozi na pia akawa katika mstari wa mbele wa kuongoza wana wa Israeli.
Naam.
Unapotazama pia Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alikuwa nabii na pia alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Ndiposa walikuwa wanasema kwamba mfalme, mfalme, mfalme. Na unapotazama Biblia huwezi tofautisha siasa na mambo ya Mungu.
Mko wangapi katika ODM pale?
Tuko watatu.
Mnaingia kwenye kinyang'anyiro tarehe 25 kujua nani atashika tiketi.
Yes. Ni kweli.
Nyinyi mko 25.
Naam.
Ni kipi kitakufanya uibuke na ushindi kati ya wale 25 wa Jubilee?
Nafikiri ni kazi ambayo nimefanyia watu.
Umefanya nini bwana?
Mimi nikiwa hoka bado nimeenda, kuna wakati mechanics walichimbiwa mtaro mkubwa hapo mahali pao pa kufanya kazi. Na tukaweza kuandamana mpaka City Hall. Tukaongelesha Mheshimiwa Kidero, Tulijaribu wakati huo kupigia simu MCA ambaye yuko kwenye kiti saizi, tukapigia mpaka MP, hakuna ambaye kwamba alikuwa anaweza kusaidia watu. Na mimi na mzigo wangu wa nguo nikaweza kushikana na mechanics, tukaenda kwa Mheshimiwa Kidero akatusaidia. Juzi juzi nao pia nimeshikana na Mheshimiwa Jagwa ambaye anasimama pia kiti cha Starehe, na tulienda huko ile kutembelea wananchi wa Grogan, wakasema wako na shida ya sewage, kuna mtaro ambao umeblock. Tukashikana, Mheshimiwa Jagwa akapigia simu rais, akaita tingatinga. So ile kulingana na uwezo wangu, kulingana na kadri ya uwezo wangu yenye naweza fanya, nimefanya. Pia ambapo kusaidia hawkers na watu wa bodaboda, nimepeleka petition City Hall. Nimepeleka mara mbili, yote imetupiliwa mbali manake sina cheo. Lakini nimepeleka petition kutoa suluhisho.
Kwa hivyo sasa ndo watafuta cheo.
Sasa natafuta cheo angalau niweze kusikika.
Kumekuwa na tetesi katika majuma mawili yaliyopita, vurugu katika maeneo ama ngome kama zinavyoitwa na wengine za Jubilee.
Naam.
Katika hali tu ya kusubiri subiri mchujo huu, ni kipi kinakufanya kwamba uteuzi huu utakuwa huru na haki hadi wewe uweze kupata ile nafasi?
Uteuzi utakuwa uhuru na haki manake watu wenyewe wamechoka. Na hao wenyewe ambao kwamba walikuwa wanaweka majina zao ndio zikue huko, ndio wakuwe wanaongoza hiyo mchujo, hao wenyewe hawatakikani huku chini. So niko na matumaini makubwa kuwa watu wenyewe wataenda washikilie, wahakikishe kwamba hakuna mtu yote ambaye atakikani atapita mchujo.
Askofu Martin, ni kipi kilikufanya uingie ODM na wala si kusimama na Jubilee?
Jambo kwanza, mimi nimekuwa kama tangu ODM ilianza ilikuwa katika LDP na nikawa kiongozi katika hali ya kuomba katika maombi, na ODM ilipoundwa pia nikawa katika hali ya kuomba zaidi na kuombea ODM. Na nimependa ODM kwa sababu ya sera zake. ODM imesimamia na inasimamia wanyonge. ODM ni chama ambaye kinaangalia maslaha ya ulimwengu, nini, Kenya kwa jumla.
Na maaskofu, acha nikukatize kidogo, nafikiri ni mpigaji kura wako huyu. Gitonga kutoka Utawala, hujambo? Naam, samahani tushampoteza pale. Naam, tuendelee. Kwa nini ODM na wala si Jubilee?
Ni kwa sababu unajua unapoingia katika chama unaangalia kile kinaitwa manifesto ya kila chama. Na manifesto ya ODM unapotazama hata kupitia kwa kiongozi ambaye ni Raila Amolo Odinga, yeye amekuwa kiongozi shupavu kwa kueneza mambo ya ufisadi hataki. Mambo la pili ni kuleta hii ugatuzi ambaye ilifanya na kuleta pesa mashinani. Amekuwa kiongozi wa mbele wa kufanya mambo kama hayo. Na kwa sababu ya hiyo, mimi nimependezwa na sera za ODM. Unajua hata unapochumbia msichana unapenda tabia ya huyo msichana.
Kwa hivyo huyu msichana wa ODM ni mrembo ama pia unajua kuna urembo wa nje na ndani. Umeingia ndani ukaangalia urembo wake?
Hii msichana wa ODM sura ni safi, ndani ni safi na kila kitu iko safi.
Sura nayo. Haya, kuna mrembo Christine hapa anataka kuzungumzia haya masuala ya urembo wa nje na ndani. Christine, hujambo? Christine kutoka Embakasi.
Yes, kutoka Embakasi, Embakasi East.
Hujambo?
Sijambo.
Karibu sana, wewe ndo wataka kumpigia kura Askofu Martin.
Mimi siwezi pigia Askofu Martin kura. Kwa nini? Askofu aende kanisani akahubirie wanakondoo.
Ehe.
Askofu aende kanisani.
Naam.
Yeye ni mtumishi wa Mungu, akae kwa kanisa.
Kwa hivyo hutaki hao wanakondoo walio nje waongozwe, unataka tu wale wa kanisani peke yao.
Yeye aende kwa kanisa, aombee watu wengine wachukue hiyo kiti.
Hilo tu ndo lako.
Hiyo ndio yangu.
Asante sana.
Hakuna kitu ametufanyia, situdanganye, hakuna.
Naam.
Ile kazi iko inaendelea. Kazi yenye iko, nataka wenye walikuwa waendelee juu inaendelea.
Aha. Kwa hivyo kazi inaendelea. Asante sana Christine, tumepata. Unasikia hoja hiyo? Hawa wale wapigaji kura kutoka Embakasi wanakataa.
Huyo ni mmoja wao. Jambo ningependa kusema, ninaposimama hapa niko na budget ya county ya 2017-2018. Na unapotazama shida kwanza ya ward ni maji. Miaka 10 tumekosa maji hadi wakati huu. Ningependa kujibu Christina kwamba anayesaidia watu na maji sasa ni askofu huyu ambaye amechimba borehole ambaye anasaidia watu wa Embakasi kupata maji, kwa sababu county mapipe zimekauka, hatupati maji, na tukipata maji, maji inaunganika na siwa.
Unasema huyu aliyeko sasa amechimba tu kisima kimoja.
Mimi ndio nimechimba kisima cha kusaidia watu wa Embakasi, ndivyo.
Wewe mwenyewe. Visima vingapi?
Kisima kimoja katika Embakasi Ward kwa kanisa kwenyewe.
Umekichimba upande gani? Lakini kile naona labda ulichimba kanisani kifaidi washirika ama kilikuwa ni cha wapigaji kura ama wakazi?
Jambo la kwanza, unapoona kuna shida mahali ni kujaribu kutatua hiyo shida. Na tulipoona kwamba kumekuwa nenda rudi hakuna maji, watu wanasumbuka kutafuta maji. Na wanapotafuta maji, wanapoenda kuuziwa maji, wanauziwa karibu shilingi 30, 20, maeneo pengine 50. Tukakuja na wazo ya kwamba ndio tunapochimba shule kama project ya kanisa kwanza, tukasema kwamba hebu tukajaribu kusaidia na kuextend our arms kwa hao wengine ambao hawana maji. Hivyo ndivyo tulifanya na hivyo ndivyo nilivyofanya.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa nasema kazi inaendelea, jambo la kwanza naweza kauliza hivi, kama hii budget ya county inasemekana kwamba kuna fish ponds ambayo imekuwa allocated pesa about 5 million to all whatever 5, hiyo ni shilingi 500,000 kwa kila ward assuming.
Naam.
Na 500,000 inatosha pipe ngapi ya kusaidia sisi kuweka maji? Jambo lingine ni kwamba hatuhitaji fish pond, hata samaki yenyewe inataka maji. Kwa nini tupewe budget ya fish pond na sisi wenyewe hatuna maji? Hiyo ni jambo ambayo ninasisitiza sana.
Naam. Naam, kabla ya kurudi kwake Jafar atuelezee pia kama pia amechimba visima vyake, tuko na Mary kutoka Lodwar, wacha tusikie anasemaje. Hujambo Mary?
Ajambo mzuri sana.
Salama sana, namna gani?
Hii inakuwa mzuri hii mtu napika kutoka Lodwar.
Huyu ni Mary Maria.
Mary Maria mwenyewe mwenyewe.
Kumbe unapatikana pia kwa siasa.
Nakwambia Mary Maria, Mungu anibariki hata kama nakuwa mzee na anajaribu tu.
Maoni yako Mary?
Maoni yangu ni ipi? Wanaona hii nani hii mti ya Mungu hii.
Ehe.
Mti ya Mungu hapana mbaya kama naongozana.
Hakuna ubaya.
Lakini iko shida saa ingine mtu kama naenda huko anasahau neno la Mungu. Kwa shauri huko iko kisirani mingi. Sasa mimi nasema hii mtu ya Mungu kama nakuja siasa, aombe Mungu sana kwa ajili iko sikirani mingi huko sana.
Kwa hivyo aombe.
Ikikuja kwa hii kijana, kojalea, ikikuja kwa hii kijana hii ya mtumba hii.
Anaitwa Jafar.
Jafari mtu ya Jubilee. Yeye anaweza fanya kazi mzuri, isipokuwa mimi nahofia vijana. Kama naenda kwa bunge naona Tongolo nitasahau hata ile alikuwa na shida zamani.
Asante sana Mary, tumekupata. Tuzungumze na Charles sasa kutoka eneo bunge la Embakasi. Charles?
Yes.
Hujambo Charles?
Sijambo.
Nimekuletea mwakilishi wako wa wadi hapa, Askofu Martin, wasemaje?
Mimi namuunga mkono kwa sababu huyo ni bishop wangu wa around hapa Embakasi.
Wamjua vizuri?
Namjua vizuri, kuwa naye kwa team transformation.
Naam.
Lakini shida moja na bishop anatembea na watu wa Jubilee sana.
Na yeye ni wa ODM.
Na yeye ni ODM na sisi ODM damu.
Je, unaona huu uteuzi utakuwa sawa kuhusiana na hilo nalosema ambao utaanza kesho katika ODM? Maanake tunazungumzia hilo.
Itakuwa sawa.
Itakuwa huru na haki?
Itakuwa huru na haki.
Ehe.
Haitakuwa na shida yoyote.
Naam.
Na ningependa Bwana Bishop atafute kura kabisa, kwa sababu tutampigia kura. Na aache kutembea na watu wa Jubilee, anakuwa na meeting na watu wa Jubilee.
Naam.
Na sisi tunampigia kura, tunampenda kabisa kwa sababu ataleta transformation hapa Embakasi.
Asante sana.
Na amechimba maji, ni ukweli amechimba maji na saidia watu wa Embakasi. Na nimeshukuru sana Bishop. Hongera.
Aya, asante. Labda Bishop anataka kuhama Jubilee. Aya, hayo ni yake. Jafar, tukimalizia manifesto yako tulikuwa tunazungumzia haswa kuhusiana na uteuzi.
Naam. Naam. Naam.
Ni manifesto yako iko namna gani kwamba itakuwezesha wewe uweze kupata ule uteuzi, uweze kupata ile tiketi?
Naam, hadi sasa naendelea nikiangalia shida za wananchi na bado nikiendelea kuandika manifesto. Kama jana nilitembea sehemu za Grogan usiku, nikaona kuwa hakuna taa. Nikaandika, nikajua kuwa wanahitaji taa, nika note down.
Ukanote.
So manifesto yangu niko nayo.
Hata saizi niko na iko yote mpaka watu wa biashara.
Kwa hivyo manifesto yako hii ni watu wa mtumba, mataa.
Kama juzi nimeenda kukatisha license biashara yangu nyingine, niko na kaduka na bado nauza chini. Nikienda kukatisha license na ambayo imeongezeka mpaka lazima nilipe, imeongezeka double.
Naam.
Lazima nilipe ya fire.
Aha.
So hii ni shida yenye kila mtu anapitia. Mambo ya matatu, stage ya matatu, kuna wanabiashara ambao wako na shida ya matatu. Juzi kukiwa na shida ya matatu hii ya watu wenye wanabiashara walienda kulalamika, tulienda mpaka kwa ofisi ya Kidero tukawaambia hii shida yenu ya matatu mnaiangalia, it is concentrated on one ward. On my ward ndio imeletwa matatu zote za Muthurwa wapi nini nini, zimeletwa CBD.
Zimeletwa CBD.
Kwa nini tusizipeleke nje?
Naam.
Lakini serikali ambayo tuko nayo saizi ya Nairobi County ni serikali ambayo haitaki maoni yoyote.
Naam.
It does no, ile, wale wenye wako hapo ndo watafanya, na wazee ambao wako kwenye kiti ni wazee, they do not include youth. They do not have innovative ideas.
Asante sana Jafar Hussein, bila shaka nataka kiti cha uwakilishi wa wadi eneo ama wadi ya CBD hapa jijini Nairobi. Tukimalizia, kumetokezea tetesi sana, kumekuwa na vuta nkuvute, vyeti vikapeanwa, zile direct nomination, ikasemekana kwa nini kiongozi wa chama akafanya vile katika ODM. Kumekuwa na mvutano kati ya Ongoro Elizabeth pamoja na TJ Kajwang, nani kapewa tikiti ya moja kwa moja, kwa nini katika eneo la Ruaraka. Hii migongano yote katika ODM huoni kwamba pia inaweza tokezea pale na wewe ukose tiketi ile?
Kile naweza kuambia ni kwamba wananchi wanapoamua basi wameamua.
Naam.
Na jambo ningependa kusema ni kwamba
Askofu, uko na sekunde 30 tukimalizia.
okay, jambo ningependa kusema ni kwamba lengo langu ni kufanya manifesto yangu iwe wazi. Na ningependa kuambia wale ambaye wananisimamia kwa wakati huu na wale wanasimama na mimi, ningependa kuleta youth empowerment. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba ningependa kupatia Embakasi maji safi. Kwa maana sioni haja Coca-Cola wanapata maji hapo karibu na watu wa Embakasi hawezi kupata maji, na kuna maji na mfereji kubwa sana. Jambo lingine ni siwa. Ningependa watu wa Embakasi wakapate kwamba maji hausike na siwa. Jambo lingine ni bursary. Katika constitution kila mtoto ana haki ya kusoma, na bursary ya Embakasi ni kwa watu wachache. Nikimaliza tu kidogo.
Naam, Askofu, ni kama nitakukatiza hapo, nafikiri washapata, lakini nilichokipata ni kwamba huna hofu kwa maana unasema manifesto yako iko wazi na hiyo ndio inayokuuza. Asante sana. Ni Askofu Martin Ofiri kutoka wadi ya Embakasi akitaka kuwa MCA pamoja na Jafar Hussein ambaye vile vile anataka kuwa MCA wa CBD Nairobi. Nimekuwa wako Lofty Matambo, nasema asante sana kwa kuweza kuwa nami katika kipindi hicho chote cha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Usikose kuungana nami mwendo wa saa 12 katika jukwaa la KTN na vile vile saa 1, lakini kabla hapo mwenzangu Hassan Juma yuko tayari kukuletea kipindi bomba cha Zilizala Viwanjani. Nafahamishwa kwamba Abula Ahmed ndiye atakayeshikilia kigonda kile cha Hassan Juma. Endelea kutazama KTN News mtazamaji, asante.